Asante kwa kuendelea kuiamini Ayo TV kuwa ni kitovu chako cha habari. Kiapo chetu ni kuhakikisha tunazisaka popote ili kukuletea wewe mtazamaji wetu. Jukumu lako ni kusubscribe Ayo TV na millardayo.com kwa ajili ya kupata more information. Mimi ni Machupa TZA. Unaweza kunipata Instagram kwa kutumia jina la Machupa_TZA. Leo nipo kata ya Mkula, kijiji cha Sonjo. Mwezi Oktoba mwaka 2020 nilifika hapa na kukutana na bibie Yustina ambaye alikuwa na mtoto Zanifa mwenye matatizo ya kichwa kikubwa. Yustina iliieleza Ayo TV na millardayo.com kwamba mtoto huyo anahitaji shilingi milioni 3 ili kufanyiwa upasuaji katika hospitali ya taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam, na yeye hana shughuli yoyote ambayo inamwezesha kupata fedha hiyo. Kikubwa zaidi alitueleza pia kukimbiwa na baba yake tangu alipopata mimba hiyo, hivyo hajui mwenza wake yuko wapi na hawana mawasiliano yoyote. Kupitia Ayo TV na millardayo.com akapaza sauti ya kuomba msaada kwa wadau pamoja na watu mbalimbali waweze kumsaidia, na hatimaye akapata msaada wa kupatiwa matibabu ya upasuaji kwa mtoto wake. Na hapa anaeleza namna zoezi zima lilivyofanyika katika hospitali ya taifa ya Muhimbili.
Kwa sababu siwezi kila siku kusaidiwa vitu vidogo vidogo huko nakokwenda, nahitaji mahitaji mengi, kula, kulala, kuvaa mtoto, pia na dawa na homa ndogo ndogo kwa hapa nyumbani. Haitaweza kusema saa nyingine niombe msaada, mkinipa mtaji naweza nikafanya nyumbani. Mtoto kwa saizi asumbui, alii, nipo tu, sina kazi. Kwa hiyo nilikuwa naomba msaada wenu niweze kufanya hapa nyumbani. Tarehe 17 wanaenda kumcheki ambacho kitu alichomwekea, wamemwekea shanti kichwani, wanaenda kumcheki. Mwanangu toka afanyiwe operation, ninamshukuru Mungu anaendelea vizuri hadi sasa. Zamani alikuwa analialia jinsi alivyokuwa bado hajafanyiwa, alikuwa analia, kilikuwa kinamsumbua. Lakini sasa hivi kulialia alii, anacheza vizuri, anakula, yupo safi.
Yustina anasema licha ya kuendelea kumtafuta baba mzazi wa mtoto wake Zanifa ambaye alimwacha ama alimtelekeza tangu alipokuwa na ujauzito wa mtoto huyo, licha ya kwamba anajua kama mtoto ana tatizo la kichwa kikubwa, lakini mpaka leo bado hajawahi kumtafuta wala hajui baba huyo ama mzazi mwenzie huyo yuko wapi.
Mpaka sasa baba mtoto hajatoa mawasiliano yoyote na simjui alipo na wala hajanipigia simu.
Baba wa mtoto huyo ni wa kijiji
Baba mtoto huyo sio wa kijiji hiki, ni yuko Ifakara.
kwao, labda kwa wazazi wake unafahamu,
Kwa wazazi wake sipajui.
mlikutanaje na kwamba ukapata mtoto?
Tulikutana huko Ifakara, mimi nilienda kutembea mama. Tukakutana huko. Basi tukaamua kukaa wote kwa pamoja, tumemzaa mtoto wetu. Amepatiwa na matatizo hayo na mwenzangu ameamua kunikimbia mpaka leo simuoni.
Kwa hujui ndugu, marafiki na jamaa ambao wa karibu?
Siwajui ndugu, marafiki wa majamaa karibu naye.
Mwanzo mlikuwa mnawasiliana na simu au mlikuwa mnawasiliana
Kwanza tulikuwa tunawasiliana na simu, lakini sasa hivi nikimpigia simu yake haipatikani.
Kuna uongozi pia, mfano ustawi wa jamii hivi, ushawahi kwenda kuripoti kwamba mimi na mtoto lakini mume wangu kanikimbia? Wao waga wanasaidia pia upatikanaji wa mwanaume na vitu vingine.
ama hujawahi kwenda kabisa?
Nilienda tu mimi kama mwenyekiti basi huko sijaenda.
Na mwenyekiti akakwambia, mwenyekiti alikwambia nini?
Na mwenyekiti akaniambia sasa tutampatia wapi na yeye hapa hana ndugu wala majamaa wala marafiki.
Yustina anapaza sauti yake kwa wasamaria wema kwamba kama atawezeshwa mtaji ama shughuli yoyote ambayo anaweza kufanya na kumuingizia kipato kwa kila siku, inaweza kumsaidia yeye kuendesha familia yake, lakini pia kumlea mtoto huyo ambaye kila siku anahitaji mahitaji makubwa ya mavazi, dawa na hata chakula.
Kwa sasa nina mahitaji makubwa ya kufanya. Nilikuwa naomba msaada wenu. Mnipe hata kimtaji cha kufanya hapa nyumbani. Hata mtaji wa kuwezesha kufanya duka kuuza, ili nimsaidie huyu mtoto.
Sababu siwezi kila siku kusaidiwa vitu vidogo vidogo huko nakokwenda, nahitaji mahitaji mengi, kula, kulala, kuvaa mtoto, pia na dawa na homa ndogo ndogo kwa hapa nyumbani. Haitaweza kusema saa nyingine niombe msaada, mkinipa mtaji naweza nikafanya nyumbani. Mtoto kwa saizi asumbui, alii, nipo tu, sina kazi. Kwa hiyo nilikuwa naomba msaada wenu niweze kufanya hapa nyumbani.
Amina Saidi ni mama mzazi wa binti Yustina ambaye ana mtoto mwenye kichwa kikubwa. Naye Amina Saidi licha ya kuwa anamsaidia mwanaye kumlea mjukuu huyo ambaye ana matatizo ya kichwa kikubwa, lakini na yeye mwenyewe ana matatizo ya miguu, hivyo anashindwa kujiingizia kipato wala kufanya shughuli yoyote kama kilimo kwa ajili ya kuwezesha familia iweze kupata chakula na mahitaji ya kila siku. Licha ya kwamba anaishukuru jamii ya Watanzania ambao wamekuwa wakimsaidia binti yake kwa ajili ya kumtibu mjukuu wake, lakini pia anaendelea kupaza sauti kwamba msaada bado unahitajika, kwani licha ya kwamba mjukuu wake ni mgonjwa, hata yeye mwenyewe ni mgonjwa wa miguu.
Kwanza natoa shukrani kwa mjukuu wangu, kwa uwezo wenu mlinisaidia, ni mkubwa sana. Sasa hivi mpaka nafikia mjukuu wangu anaendelea vizuri, kwa hiyo nashukuru. Sina zawadi ya kukupa msaada wenu, lakini mimi Amina Saidi hali yangu hafifu. Sina makazi yangu shida, nyumba yenyewe tabu, maisha yangu yenyewe peke ya kiduni, mwenyewe naumwa. Nilikuwa nasaidia na hawa watoto zangu, Mama Zanifa. Mama Zanifa naye kapata matatizo kama haya. Kwa hiyo sina msaada wowote. Nina kaka yake hapa, hana msaada wowote. Ni hali duni sana. Kama hivi maisha yangu hapa duni, kuanzia nyumba ni shida, nalala kwenye penye mvua. Maisha yangu tabu, pakulala tena shida, kitanda sina, tandiko sina. Yote haya maisha yangu shida duni. Naomba kama kutakuwa na msamaria mwema kusaidia watoto wangu kwa msamaha wote ule, hata nani kifedha, hata kazi wanaweza wakaifanya.
Mtazamaji wa Ayo TV na millardayo.com, kama ambavyo unamuona hivi sasa nimempakata Zanifa, hali yake ni njema kabisa, tofauti na awali. Mama yake ametuambia kwamba awali alikuwa analialia mara kwa mara, lakini tangu afanyiwe upasuaji huo, kwa hivi sasa mambo yake ni safi kabisa na anaendelea kupata afadhali, na huenda mbeleni mabadiliko yakawa makubwa zaidi. Lakini Zanifa anatakiwa kurejea Dar es Salaam tarehe 17 mwezi Februari. Bado mama huyu anaendelea kutuma salamu ama kuomba kwa wadau mbalimbali waweze kumwezesha gharama za usafiri, malazi pamoja na dawa, kwani mtoto huyu bado ana mahitaji makubwa. Lakini ameenda mbali kwa kusema kwamba kama akitokea msamaria mmoja akamwezesha mtaji wa yeye kufanya biashara, itakuwa ni vyema zaidi ili aepukane ama aondokane na hii adha ya mara kwa mara kuomba wadau wamwezeshe matibabu, kwani wanaweza kumwezesha matibabu, lakini mambo madogo madogo kama dawa, chakula na mavazi, mtoto huyu inakuwa kidogo ni changamoto. Kama unaitazama Ayo TV na millardayo.com, naomba uweze kumsaidia mtoto huyu ili aweze kupata matibabu na aweze kutengemaa na awe vizuri kabisa na apate elimu na baadaye huenda akawa kiongozi mkubwa Tanzania. Mimi ni Machupa TZA kutokea kata ya Mkula, Sonjo, wilayani Kilombero mkoani Morogoro. Asante kwa kuendelea kuiamini Ayo TV na millardayo.com.